Ni Jumatatu tulivu, ni wakati wa Nipashe Kitaa, lakini kubwa zaidi leo Nipashe yetu Kitaa tupo kimchezo zaidi, tukiangalia mchezo wa jana. Wewe unauangalia namna, uliuangaliaje mchezo wa jana?
Mchezo wa jana kiujumla kwangu mimi ulikuwa mbaya.
Ubaya yake uko sehemu gani?
Ni kwamba kuna mchezaji ambaye tulikuwa tunamtegemea sana kama Morrison, lakini hakutuonyesha jitihada zake kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo tumeteseka kwa ujumla.
Wewe unafikiri kwa nini Morrison hakuonesha kile ambacho mlikuwa mnakihitaji kama alivyowafanyia ile tarehe 8 mwezi wa 3?
Mimi kwa upeo wangu labda nifikiria yule ameshanunuliwa, kwa sababu katika kuna ile michezo ambayo tumecheza mwanzo hakuwepo. Hata kwenye mazoezi alijua kushiriki dakika za mwisho. Ina maana nayo pia imempelekea sana kupoteza mchezo wa jana. Kwa hiyo mimi simkubali tena kwanza.
Tukiangalia hata kile kitendo unaona jana anatolewa nje, lakini tunaona nidhamu yake imekuwa mbovu.
Yule uhakika nao tayari. Ashapelekwa mbele huko. Kwa hiyo sisi alikuwa jana ni kama danganya toto.
Wapi apelekwa wapi bwana? Unaweza unajua.
Yule Simba, yani yule ashaondoka Simba mjomba.
Wapi?
Unajua sana wanatumia ushirikina. Sasa jana ilifeli. Mganga wao sio alikuwa anaumwa, ndio maana hajakuja. Kwa hiyo jana walishikwa kote kote. Na hiyo ilikuwa tano ile. Ile huku na huku ilikuwa tano.
Tumeona hii masuala mazima unazungumzia ushirikina, lakini huwezi ukajua masuala ya ushirikina pasipo kuwa mshirikina. Huenda na nyie mnaendaenda kwa waganga.
Mimi nipo katika kwa timu moja ndogo unaisikia bwana ya Uswahilini, lakini mambo hayo naye mimi ndio kiongozi wao katika ushirikina. Na ushirikina upo hata katika hizi timu kubwa unasikia bwana wapo washirikina.
Maana tukisema katika mbinu zile za mchezo, katika mbinu mbili, mbinu moja Yanga alizidiwa toka mapema kabla ya mechi.
Mbinu ipo hiyo alizidiwa?
Ile hapa nyumbani wanasema kamati ya ufundi. Kamati ya ufundi iliwazidi. Sababu walikuwa wanacheza na kamati mbili kwa kamati moja. Wakiutoa msumari wa Simba, msumari wa Namungo unaingia.
Jambo ambalo aliloonyesha Morrison jana ni utovu wa nidhamu mkubwa sana. Sasa katika hili nashindwa kuelewa kwamba katika hii ndoa ya Morrison na Yanga kuna mmoja anamzidi mwenzie. Na nahisi hapa katikati kutakuwa kuna kitu sio bure. Kani wewe unaotolewa, unafanya substitution unaondoka, eti unaingia kwa vifaa vya kubadilisha nguo na beba mizigo yako unaondoka, haiwezekani. Yaani haiwezekani tukawa na mchezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo ikiwezekana wao wenyewe wanajua jinsi ya kufanya. Siwezi nikasema wavunje mkataba, labda wataona ni gharama, sio ni nini, lakini kwa sasa hivi hatufai.
Kawaida huwezi ukagoma au kukaa na conflict katika mikataba ukaonyesha nidhamu kama hiyo na timu ikaendelea kukung'ang'ania. Kilichotakiwa kwa viongozi wa Yanga wakae na Morrison, na kitendo cha Morrison cha kugoma ilibidi viongozi wa Yanga watoe maamuzi mapema kwa kutokuwa naye.
Kipigo cha magoli 4-1, wewe jana ulipokea aje? Ni mwili wako ulijisikiaje?
Hakuna siku niliyoumia kama jana. Hata usiku nilishindwa kula.
Ulishindwa kabisa kula kabisa.
Nilishindwa kula. Yaani sijui nisemeje.